Tembo anajiita mimi tembo kweli, unaona kazi ya tembo, anapasua anga huko. Tembo anajiita mimi tembo kweli, unaona kazi ya tembo, anapasua anga huko.
Taspota, mambo vipi? Naitwa Bitoke, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Jamani, unapita.
Na yeye alikuja pale hajulikani chochote.
Harmonize.
Mimi nimeenda Wasafi ni dereva. Usiongee maneno ya ambayo yasiyofaa kwenye jamii. Diamond kapambania maisha yake makubwa sana. Leo hii fadhila Diamond haiangalii. Roho imeniuma sana. Na mimi roho yangu imeniumiza sana mpaka leo naongea kwa uchungu. Na hata kama yule mtoto nikiwa naye karibu, ningekuwa karibu ningemtandika vibao.
Umpige makofi Harmonize.
Ningemchapa makofi.
Acha mambo yako Dula.
Sikwambia muziki wake hauna pokwenda pote. Na hata kama siku akija nitamchapa makofi. Huwezi ukamtukana tajiri wako. Huwezi ukamtukana mtu kaisha kusababisha upambanie familia yako. Upambanie maisha yako wewe. Maisha yako ilikuwa ni ya kahawa. Anauza kahawa Temeke. Na ndio maana akasema yeye ni mshamba. Na hiyo nyimbo alishajiimbia yeye mwenyewe, kumbe ni mshamba kweli. Amejiona kama ni mshamba.
Harmonize kaongea ukweli kabisa. Harmonize kaongea yale mabaya ambayo alitendewa na Simba baba lao.
Nani alikuwa anamfahamu kama Harmonize? Nani alikuwa anamkumbuka, anamjua yeye nani? Kama iko ndege mtu gani? Mtanzania gani alikuwa anamjua yeye Harmonize? Aliangusha, anatoa video yake kwanza, kaangusha pikipiki South Africa kipindi ana shooting. Diamond kagharamia hela ngapi? Kwa nini hajasema? Kwa nini yeye Diamond hajamwambia nilipe ile pesa ile? Diamond saitoa ile pesa yake mfukoni kalipa. Kwa sababu ameenda kwa brand dogo.
Harmonize anasema kwamba Diamond akiona mtu anafanikiwa, Diamond anachukia. Unavyokuwa unaona ni kwamba Diamond ni mtu mwenye wivu.
Hata siku moja. Kuna wasanii wangapi? Kuna watu pale Wasafi wanachukua mishahara mingapi? Mikubwa mingapi? Kuna wasanii wangapi pale wanachukua? Asimuone Rayvanny amechukua tunzo, amechukua collab ya kufanya kazi na msanii mkubwa Marekani. Leo hii aonekane Harmonize hajawahi kutrend kwa msanii yote Marekani. Ana tuzo gani yeye Marekani Harmonize? Ana tuzo gani kachukua Marekani yeye? Hakuna tuzo yote aliyochukua Marekani yeye Harmonize. Hana tuzo yote.
Ah, bwana we.
Ana tuzo gani yeye Harmonize alishawahi kuchukua hata siku moja? Tokea anze kumtambua Harmonize ni msanii gani? Msanii mdogo. Ana tuzo gani yeye Marekani amewahi kuchukua? Sema wewe.
Kwa hiyo Konde Boy hana tuzo yoyote.
Hana tuzo yote. Tuzo gani amewahi kuchukua? Na kuuliza wewe tuzo gani amewahi kuchukua? Hao Watanzania wote wanayejua Harmonize kachukua tuzo gani? Waongee leo tuzo gani? Au yeye ameshawahi kuongelea tuzo gani yeye Harmonize? Tuzo gani amewahi kuongelea yeye Harmonize? Tuzo ipi amewahi kuongelea yeye amechukua? Lakini Rayvanny ana matunzo mangapi? Ana tuzo mbili za Marekani. Tena za BET. Tuzo kali tu, tuzo kubwa ambayo dunia nzima wanazitambua. Mimi kanikwaza sana.
Kwa hiyo Konde Boy hana shukrani.
Hana shukrani. Na kama angekuwa na shukrani, angerepeat again, akarudia nyuma alikokuwa zamani anauza kahawa, anateseka na nyimbo hizo kazimba hadi yeye mwenyewe kuwa kapitia mitihani migumu sana ya nyuma. Leo hii kuna tattoo zote kachora. Kwa nini hajamchora babake mzazi, kamchora Diamond? Akasema na thamani Diamond kuliko ni baba yake. Leo hii baba yake leo hii ni wa kumtukana hivi. Kwa nini hajamtukana baba yake? Leo hii alisema Diamond ana thamani zaidi ya baba yangu mzazi. Alafu leo hii akamchora Diamond. Kwa nini hakumchora baba yake mzazi? Leo hii akamchora Diamond, alafu Diamond hiyo babako. Kwa hiyo babako mzazi unamtoa kasoro, unamwongelea vitu tofauti ambayo mtu amemshinda babako thamani. Leo hii unamtoa kasoro zake, unamwambia hivi ana wivu, ana wivu na wewe. Babako mzazi anaweza kuwa na wivu na wewe mtoto wake. Kwa hiyo yule hana fadhila, hana fadhila, hana busara. Hata management yake anaokaa na yeye hawamshauri vitu ambavyo vina uweledi, ambavyo vitu vinakwenda shule. Anaongelea vitu ambavyo vilivyopita. Ongelea vitu ambavyo vina uhakika na vitu ambavyo vizuri wewe kwenye jamii watachukuliaje? Je, Watanzania wote ndio maana hawakumsupport kwa sababu wameangalia picha ya nyuma. Nyimbo yake ya Yola. Angalia alikuwa anaimba nini pale? Lakini angalia video iliyoenda kufanyiwa South Africa. Ayola, angalia nyimbo ile pale. Au ile bado, angalia nyimbo ile pale. Diamond alivyomfanyia collab nzuri, alivyomtengenezea nyimbo nzuri, ameshirikiana kwa moyo mmoja. Kamwekea maneno mazuri, anamwambia hapo unakosea, hapa imba hivi, hapa imba hivi, mimi nitasimama kipande hichi. Na kwa Diamond ndio kwa na trend kwa miaka hiyo tokea 2009 Diamond mpaka leo yuko namba 1. Kwa ni msanii ambao mwenye uweledi mzuri na msanii ambao hata ukimchukia ni bure. Mange Kimambi alikuwa anampiga marufuku Diamond, lakini Mange Kimambi kamwambia usimjibu, tutamjibu sisi. Mange Kimambi ambaye yuko Marekani, ni Mtanzania, kamjibu yeye Harmonize, kamwambia ni mtoto mjinga mjinga, sio kushindanishwa na wewe. Ni mtoto ambao sofa anaongea vitu ambavyo viko broken, ambao hata kwenye jamii huwezi kuviongelea vitu kama hivyo. Siri ya jeshi haitolewi mbele ya public kama hivyo. Leo hii nani hapa Tanzania atakuwa rafiki wa Harmonize? Hakuna.
Hata mmoja, kwa sababu anajua yote atakao akiongea na simu na Harmonize anajua anarekodiwa, kesho ataongea. Kwa hiyo yule ni domo bobwaja, atabobwaja akiacha kuimba mziki ataongea ombea, sio fulani kanipigia shako vyako, anaambia oh siwi anaona wivu. Kwa hiyo kakimwaga mbele ya public. Kwa hiyo hata yule aliyomuongelea vile Rayvanny ajisikiaje? Narudi kwako wewe, Rayvanny ajisikiaje sasa hivi? Kwa hiyo ni kwamba kaisha tengeneza bifu ambalo lilichokuwa kichwa miguu. Kwa hiyo watu wote ambao walikuwa wanaongea na Konde Gang, Harmonize. Kwa hiyo wako tesha, najua sasa wote siri zetu zitamwagika. Kwa sababu ni mbea, ni muongo. Kila mtu sasa hivi anaogopa, kila Mtanzania sasa hivi anamuogopa. Sio Tanzania, dunia. Kamuongelea Majozi, yule mtoto wa South Africa yule. Anasema alipokuja Tanzania, oh, akataa watu kufanya collab na mimi na nini na nini. Habari zote zinatoka wapi hizo? Sasa kumwelea so Majozi aliyofanya collab na nani na nani? Darasa kafanya kazi na Darasa. Lakini kwa nini afanya Darasa? Alafu mbona Darasa hajaongea chochote? Leo hii anaongea Harmonize. Yeye Harmonize kafanya collab na Sho Madjozi. Mbona hajafanya collab naye? Kafanya na Darasa. Leo hii anamwongelea Sho Madjozi. Oh, Sho Madjozi ukifanya collab na Harmonize, Wasafi watakuwa wakubali na nini na nini. Habari zote zinatoka wapi? Hayo yote kamwaga kwenye vyombo vya habari. Kwa nini aongee habari kama hizo? Kwa hiyo anawachonganisha wasanii wote wachukie WCB, na wakati WCB ni kampuni kubwa, ni lebo kubwa ambao Afrika na dunia zinatambua kama wasanii wazuri wanatoka WCB. Wasanii wenye uweledi, wasanii waenda shule, wasanii collab, mnaelewana kwenye lugha ya English, wameenda shule WCB. Alafu leo hii anaongea ujinga. Kwa hiyo Harmonize hana akili. Kwa nini asikumbuke fadhila alizofanyiwa zote kwa Diamond? Kwa nini asiongelee kwanza ukweli? Kwa nini asiongelee bane? Mimi naongea kwanza Diamond kaniongelea, kanifanyia 1, 2, 3, 4, 5. Lakini Diamond management yake ni 1, 2, 3. Kama Diamond angekuwa mkubali kipindi kile, ameweza Diamond kumfukuza bouncer wake. Mwarabu Fighter akafukuzwa kumbe kwa uongo wa Harmonize. Kumbe hata Diamond basi kamkosea Mwarabu Fighter kama ni hivyo. Kwa sababu kwa anaongea ongea umbea. Kwa hiyo Mwarabu Fighter akaona kwa sababu bwana mdogo mimi nampenda na nini. Mwarabu Fighter ndio anamfundisha mazoezi Sara. Alipomfundisha mazoezi Sara, mwisho wa siku anasema yeye anamtongoza Sara wapi na wapi. Mwisho wa siku Harmonize kaenda kumuongopea, ameenda kumuongopea Diamond bana kwa 1 2 3 1 2 3. Bana 1 2 3. Diamond akasema sawa basi hamna shida. Mimi namwacha kazi poa, kama kazi Mwarabu Fighter poa, fresh. Haya, Mwarabu Fighter bado anaendelea na maisha yake. Haya, huyo Sara yuko wapi? Yuko wapi?
Diamond alikuwa anampunja Harmonize kwa sababu Harmonize akipata show milioni 10, Diamond anachukua milioni 6, Harmonize milioni 4. Kwa hiyo Harmonize akaona mambo yasiwe mengi bwana, haiwezekani show niingize milioni 10 halafu nichukue milioni 4, Diamond anachukua milioni 6. Wapi na wapi hiyo?
Kumbuka ile ni taasisi. Ni taasisi na watu wameweka pesa zao, na tuseme ni kampuni ambao watu wamepitia pesa zao kumbrandi msanii ili ujulikane. Lazima kuna percent lazima zitolewe za kampuni ziwe kwa niaba ya kukuza brand. Na kuna percent ambayo lazima itolewe kwa upande wako wewe kama msanii iwekwe pembeni. Na kuna percent za ule management ambao kama mtu wale ambao yuko pale. Si ndivyo? Kwa hiyo yeye Harmonize hawezi kusema yeye ananyonywa. Ananyonywaje? Yeye alikuja na hela pale. Yeye nani angemtambua yeye Harmonize? Pabila kuja pale Wasafi, pabila kuja WCB, yeye nani alikuwa anamfahamu Harmonize? Nani alikuwa anamtambua? Hata mmoja. Au kuna mtu gani kipindi anauza kahawa alichukua akawa na nafasi, ameuza kahawa za 100 100 miaka mingapi? Alisaidiwa nani? Kwa hiyo ni kwamba yule mtu ameshaweka pesa zake, lazima hela zake zirudi na zikuze kampuni yake. Kwa hiyo yeye mwenye percent yake inawekwa. Na hata kwenye mikataba walikuwa kiingia, wewe ikitokea milioni 40, milioni 15 au milioni 10 ya kwako wewe, milioni 10 ya upande huu, milioni 10 ya upande huu, kwa niaba gani? Kwa niaba ya uendelezi na ufanisi wa brand izidi kukua, lazima pale. Ndio maana ikachukua mpaka kufikia kufungua redio. Sio hivi kitu mchezo mchezo. Mtu anachukua kampuni yake, anafungua kampuni, kaweka pesa zake ngapi? Kawekeza bilioni ngapi? Kawekeza milioni 100 ngapi? Alafu useme leo hii unasema yeye ananyonywa, ananyonywa kwa kitu gani cha nyonywa? Yeye alikuja msanii pale kwa anajulikana. Amekuja sio msanii, amekuja kama mtu wa kawaida. Kama mimi leo hii nimeingia kama nimebota mimi of course. Nimeingia kwenye fani yangu dereva. Mpaka sasa hivi nimepata jina kupitia dereva wangu pale Wasafi. Yeye amekuja kama nani pale Wasafi? Amekuja kama mtu tu ambao anahitaji support kwa brother. Naomba bana niwe mtu wa pembeni tu, niwe nasaidia saidia kazi zako hapa na pale na pale na pale, kama hivi PTV Tanzania, labda unaweza kuwa na kijana wako bana, shika mic hapa na pale na pale, ili mradi brand yetu iendelee kuwepo. Kama sasa hivi PTV ni jina kubwa Tanzania. Kwa Ni hivyo. Kwa hiyo dogo leo hii anakuja from nowhere mtu eti hajajua PTV ilipotokea. Leo hii anakuja anaiongelea PTV. Oh, PTV 1 2 3 nimepambana PTV. PTV ilipotokea alipokeza mtu pesa zake, anajuaje kama wewe umewekeza labda milioni 10, milioni 20, milioni 40 mpaka kuwepo na brand ya PTV? Kwa hiyo ndo kama pale Wasafi. Naomba unielewe. Kwa hiyo Wasafi watu wamewekeza pesa zao, ndio maana wanaweka kwanza pesa za pale, wasitoe pesa zao, alafu ile iliyobakia tunagawana. Kwa hiyo bado hawajakosea, wako sahihi. Wako sahihi. Huwezi mtu akawekeza pesa zake afu pesa zake zisirudi. Kwa pesa zake ziende wapi? Atapata pesa zake wapi? Alafu leo unasema unanyoa kitu gani? Wewe umekuja una jina gani pale? Nani anakufahamu?
Tembo anajiita mimi tembo, kweli unaona kazi ya tembo, anapasua anga huko. Tembo anajiita mimi tembo, kweli unaona kazi ya tembo, anapasua anga huko.
Taspota, mambo vipi? Naitwa Bitoke, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Jamani, unapita.